Kariuki. Huyo alikuwa mke wa shujaa wetu JM Kariuki. Mnamkumbuka? Na yeye ndiye alikuwa mtu alipigania hustlers. JM Kariuki alipigania watu wa chini waliokuwa wamefinywa, na aliuawa akipigania a more just Kenya, a more equal Kenya, a more equitable Kenya. Yeye hakuwa hustler fake kama huyu hustler fake wa juzi. Sawa sawa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Msitoroke, hakuna shida.
Kuna Harambee!
Nyinyi kujeni.
Harambee!
Karibieni.
Kasongo! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Zakayo! Kihika! Kihika! Wangapi wanasema one time, one time, one time? Aya, aya, kumbe hao mambo yao yamekwisha. Waende wasiende? Zakayo na ushuru wake, waende wasiende? Huyu Kaongo na uongo wake, waende wasiende? Tuko pamoja, twataka twende mbele.
Sisi tunataka kumpiga risasi kwa sanduku la kura. Hiyo ndio ile risasi kali kushinda hii ya kusema watu wapigwe miguu. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani raundi moja? One touch. Kenya yote imeamua. Kenya yote imeamua. Nyanza wameamua. Rift Valley wameamua. Wote huko Ukambani wameamua. Wamasai wameamua. Juzi nilikuwa Kisumu, jamaa anaenda kujifanya wao ndio marafiki wa Raila Amolo Odinga. Na wajui mimi miaka 15 tumekuwa na ndugu Raila. Mimi nilipofika kule, watu wanajifanya wao ndio wanajua Raila. Watu wa Kisumu wote wameshangaa, hata wao wamejua wamebaki peke yao, kwa sababu ukweli ukisimama uongo unajitenga. Kwa hivyo lazima wazalendo wote, makuzoo wote ni wale ambao wanakaliwa na Kasongo. Nasikia mnamuita Githinji siku hizi. Githinji aende asie.